لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين. أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين. ما بين فقه أو أصول واعتقاد أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد، علما يقربنا لرب العالمين. هم ثلة قد بلغونا العلم في أدائهم سعي لبذل جاهدين، والصحب فيما بينهم نصح وفي أرواحهم حب وشوق كل حين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika kikao chetu cha ahkamul fiqhiyya min silsilati muallafat fadilati Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a min al-ahkam al-fiqhiyyati fi at-taharati was-salati wal-janaizi, tukitabaruku ilmu yake na tukizidi kusoma kwake na kwa wengineo katika kibarul ulama, kwani bado tuhitajia elimu na bado tuna haki ya kuendelea kusoma kupitia kwao na kulingania na kuwasomesha watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye tegemeo la taufiki kwa yule anayetaka kumpa taufiki, na Mwenyezi Mungu namuomba atuwafikie kwa ilmu yenye manufaa, itunufaishe na tunufaishe ama na inufaishe. Ndugu zangu katika imani, fa innal ibadata la tatimu wala tuqbalu hatta takuna mabniyatan ala amrayni asasiyin wa huma al-ikhlasu lillahi azza wa jal wal mutaba'atu lirasulihi sallallahu alayhi wasallam. Uhakika ibada haitimii wala haikubaliwi mpaka iwe imejengewa kwa mambo mawili ya msingi, nayo kwanza al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, kuwa na ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lile ulifanyalo ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmutaba'atu lirasulihi sallallahu alaihi wasallama, na kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ikhlasi ya kumfanyia Mungu lile ulifanyalo, na iwe ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama vile alivyobainisha. Bila ya ikhlas na bila ya almutabaa, basi ukiivunda misingi hiyo, amali yako unayoitenda basi iko kwenye hatari ya kutokubalika. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa na hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu hali ya kumchakasia yeye dini hunafa. Hii ni aya ya 5 katika Suratul Bayyina. Kwa hivyo ikhlasi kwanza ni kitu muhimu katika kutenda. Fal ikhlasu lillahi, kufanya ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, an yaqsida biamalihi, ni kukusudia, akusudie mwenye kufanya kitendo chake anachokifanya, Wajha Allahi taala, kumkusudia Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Watamfidha amrihi, na akusudii kutekeleza amri yake. Walmutabaatu lirasulillahi, na huku kumfuata mtume. Mutabaa ni nini? An yabniya amalahu, ni aijengee amali yake, aijenge ile amali yake anayoitenda, ala ma jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, juu vile alivyokuja nalo mtume sallallahu alaihi wasallam, ghaira zaidin fihi wala naqisin anhu, bila ya kuzidisha humo wala ya kupunguza, asizidishe asipunguze. Wala yatimu tahaququ dhalika, na halitimii, haukutimii uhakikisho wa hilo, illa bimaarifati sunnatihi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kwa kujua sunna yake, rehma na amani zimshukie yeye. Walidha, kwa hivyo, kana min almuhimmi jiddan, imekuwa katika muhimu sana, an yahrisa almar'u, awe na pupa mtu, an takuna ibadatuhu kulluha, iwe ibada yake yote, mabniyatan ala dalili min kitabi llahi taala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ibada yake yote mtu ajitahidi aijengee kwa dalili kutoka kwenye Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili iweje ama aweje, liyakuna mutaabidan lillahi, ili awe amefanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ala basiratin ala ilmin mutmainna ala salamati tariq, awe na utulivu juu ya usalama wa ile njia, alladhi yasiru alayhi, ambayo aendea njia hiyo, fi ibadatihi, katika ibada yake, mustahdhiran liimamati nabii sallallahu alayhi wasallam lahu fi amalihi, awe amehudhurisha uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake katika kule kutenda kwake, wa annahu tabi'un lah, na kuwa yeye amfuata Mtume katika kule kutenda. Walitazdada mahabbatuhu lillahi wa rasulihi, na mapenzi yake iliyazidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayashura bitaqarrubihi ila Allahi ta'ala bihadha alamali, na ahisi kujikurubisha kwake kwa Mungu kwa hii amali au kwa hiki kitendo ambacho anakitenda. Isitoshe, waliyulama, na ili ipate kujulikana, waliyulam, na ili ipate kujulikana, anna min alibadati ma yaridu ala ujuhin mutanawia, kuna katika ibada ambayo hupatikana kwa njia tofauti tofauti, njia hii na njia hii na njia hii, hususan alibadati allati tataqarraru, hususan zile ibada ambazo zinakariri, kaludhui walghusli wassalati, ambayo ndiyo tutakayoyazungumza katika silsila ya kitabu tulicho nacho. Ni nini hikma ya hiyo ibada ambazo ni mutakarrira kama hiyo aludhu walghuslu wassalat? Alhikmatu fi dhalika wallahu alam min ujuhin. Alawwal, njia ya kwanza hizi ibada ambazo ni mutakarrira, ataisiru ala almukallafi, ni kumfanyia wepesi alokalifishwa na sharia. Almukallafu huwa albalighu alaqilu, walmukallifu huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Wataklifi ni lile alilokalifishwa nalo katika ahkam, maana hata katika usulul fiqhi, katika al-ahkamu walitoa alhakimu wa huwa Allahu tabaraka wa taala, wakatoa alhukmu. Alhukmu ni kile alichohukumiwa nacho, hukmu alichohukumiwa nacho mukallaf.
Kuna almahkumu alaihi, mwenye kuhukumiwa. Almahkumu fihi, chenye kuhukumiwa. Kisha kuna alhakimu ambaye tumemtaja. Alhukmu khitabu shar'i almutaalliqu biaf'ali almukallafin, mazungumzo ya sharia ambayo yamafungamana na matendo ya venye kukalifishwa waliobaleghe. Mafhum? Kisha kuna hiyo mahkumun alayhi wa mahkumu fihi. Kuna masadiru maarifati hukmillah, kuna muballighu hukmillah. Yote yamekusanywa katika vitabu vya usuli fiqhi. Kwa hivyo alibadatu allati tatakarraru, alhikmatu fi dhalika at-taysiru ala almukallaf, kumsahilishia alokalifishwa na sheria. Liyatakhayyara fi tilka alanwa, ili achegue katika hizi sampuli. Wayakuna muttabi'an bi ayi naw'in fa'alahu wakhtarahu, ili awe ni mwenye kufuata kwa sampuli yoyote anayoitenda ama ile anayoichagua. Hikma ya kwanza. Athani, hikma ya pili, daf'u sami wal malali, ni kuondosha ule matofu na kuchoka. Vipi hivi? Bilbaqai ala naw'in wahid, kwa kubaki kwenye sampuli moja ya ibada. Sasa ikawa ni mutakarrira, ili aondoshe asiwe na machofu wala asichoke. Athalithu, hikma ya tatu, harakatul qalbi, ni taharuki ya moyo. Wanashatuhu, moyo uwe na taharuk. Wanashatuhu, na kuchangamka kwake moyo, fi tahqiqi alibadati, katika kuhakikisha ibada. Limadha? Liannahu, kwa sababu huyu alokalifishwa, idha dawama ala naw'in wahidin, akidumu kwa sampuli moja, akhadha alaihi, aliichukua hiyo sampuli moja ya kutenda, hatta yakuna kaladati, mpaka ikawa ni kama ada kwake. Walidhalika, kwa sababu hiyo, tajiduhu, utampata yeye, idha stamarra alaihi, akiendelea kwenye hali ya mchinjo mmoja tu, sampuli moja tu aila ibada, farubama qalahu, huenda ikanchokesha, au fa'alahu min haythu la yash'uru, ama akaitenda bila kujua. Amma idha tanaqala min naw'in ila naw'in akhar, ama yeye akigeuza na kugeuka kwa sampuli kwenda kwa sampuli nyingine, fa innal qalba yataharrak, moyo tataharaki, wayanshatu fi qasdi taabudi, na atakuwa na uchangamfu na nishati katika kusudio la ile ibada, kusudio la kufanya ibada, fi tahqiqi alibadati lillahi ta'ala, katika kuhakikisha ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wataasi bi rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kuliwazika kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji, sahibu alkitab rahimahullah atuambia, waqad ikhtalafa alulamau rahimahullahu ta'ala, wamekhtalifiana wanavyoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, fi hadha an-naw'i min al-ibadati, katika sampuli hizi za ibada. Hal al-afdalu an yabqa ala naw'in wahidin minha, je, ubora zaidi ni mtu abaki kwa sampuli moja tu katika hizi ibada, fayakhtara ajma'aha, achegue ile ambayo imekusanya zaidi, au asahaha, au iliyo sahihi zaidi, au nahwa dhalika, ama sampuli ya hivyo, wayastamiru alaihi, aendelee na hiyo sampuli moja tu, au afdalu an yafala hadha taratan wa hadha taratan, ama ubora zaidi ni hili alifanye mara nyingine na mara nyingine alifanye hili. Arrajihu min aqwali ahli alilm Anna al-afdala an yatiya bihadha taratan wa hadha taratan, ubora zaidi ni kulifanya hili mara nyingine na kulifanya hili mara nyingine. Liyahsula lahu fi'lu nawaini, ili ipatikane kwake huyu alokalifishwa, huyu mwenye kutenda, ipatikane kwake matendo ya sampuli mbili. Tayib, wayatimma lahu liqtidau binnabii sallallahu alaihi wasallam, na itimie kwake kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa idha kana tanawwu, isipokuwa kukiwa sampuli hii ya ibada limunasabati halin, kwa kunasibiana na hali, kwa kuambatana na hali, takhtassu fi ahdihima, hali inayohusika kwenye mojawapo, ikawa moja kati ya hali mbili imehusika, fayuktasaru ala dhalika an-nawi almunasib, basi kutafupishwa kwa sampuli hiyo yenye kunasibu. Mithlu baadhi anwai salati lkhauf, mfano wa baadhi ya sampuli ya salatu lkhauf. Tayib, wa mimma warada ala wujuhin mutanawia, na katika kulikopatikana katika njia tofauti tofauti za ibada. Wayandariju tahta hadhihi alqaida, hungia chini ya kaida hii baadhu ahkami tahara, baadhi ya hukmu za tahara, wa hayati salati, na namna za swala ziliitwa hayat, wa aqwaliha, na maneno yake ambayo yote yatapata ufafanuzi biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa haya. Ndipo tukasema kwenye mlango wetu wa kwanza tulizungumza twahara, na tukasema tutazungumza twahara kwa anasiri tulizozitaja: al-udhuu, al-ghuslu, at-tayammumu, almashu ala al-khuffaini, almashu ala al-amaimi, almashu ala al-jabira. Kwenye al-udhuu ikiwa ni moja katika tahara, tukalizungumza la tahara hasa maana yake. Sasa al-udhuu, mtu kushika udhu ni katika kujitwahirisha kwenda kuswali. Kwa hivyo swala mpaka mwenye kuswali awe na tahara, na tahara ya kufaa kuswali ni tahara ya kutia udhu. Ikawa at-taharatu shartun li sihhati salat, utahara ni sharti ya kusihi sala. Kwa hivyo hili la al-udhu, mtu kutenda tendo la udhu, ni huwa taabudu lillahi taala, ni kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tukazungumza ataabudu kwa mifano tofauti tofauti na zile ibadat ambazo ni ataabudia. Kwenye kikao chetu cha kwanza limekuwa la udhu huwa taabudu lillahi taala bighasli al-a'dha'i al-arba'ati, kwa kuosha viungo vinne, ala sifati makhsusatin, kwa sifa ambazo zimehusishwa kwa namna uliofundishwa, ukifanya ndio huitwa kutawadha. Na hili la udhu, al-udhu wa huwa wajibun ala kulli muhdithin arada salata, na ni wajibu la udhu, ni jambo la wajibu kwa kila ambaye amepatikana na hadathi, ala kulli muhdathin au muhdithin arada salata, liqaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu. Hii tunasema sana kwa kukariri, hii ni nidau rahman li ahli liman, na ikija mwito wa Rahmani kwa mwenye imani, huwa mbele kuna sharia atakakuwekewa na kuna hukumu atakiwa itende. Ndipo hata fadhilatul ulama baadhi yao wakatunga vitabu, nikikumbuka pana kitabu kimoja kwa inwan Nidaatu Rahmani li ahli liman, Miito ya Rahmani kuwaita wenye imani. Ukiona ya ayyuhalladhina amanu, tazama mbele lililoko ambalo la muhusu mu'min alitende ama la muhusu mu'min aliepuke. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, idha qumtum ila salati, musimamapo kwa swala, musimamapo kuswali, basi kabla hamujaswali lipatikane la aludhuu. Na udhuu amri, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na mikono yenu muoshe, ila almarafiqi, mpaka kwenye marafiki, visukusuku viwili hivi. Wamsahu biruusikum, mupanguse na vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu, ila alkaabeni, mpaka macho mawili ya miguu. Hii ni 6 Suratul Maida. Sasa hili ndilo huitwa la kutawadha. Sasa mwito huu ni waumini wasimamapo wataka kuswali, kwanza lichangulie la utwahara, na utwahara ni udhu, na udhu ni kuosha nyuso zenu na mikono yenu mpaka katika marafiq, na mupanguse vichwa vyenu na miguu yenu ila alka'bain. Sasa hili la kupangusa vichwa vyenu ni arjulakum, iwe itakuwa ni atfi ya ujuhakum wa aidiakum, ili iwe ni kuosha, ama nkisomo gani kiwe ni atfu ya mashi ya biruusikum. Nimefupiliza kwa hayo ili kwenye hii aya tukija kwa ufafanuzi wake kwa yaliyozungumzwa na wanavyoni kati ya miguu kupanguswa ama miguu kuoshwa, tutapata faida zaidi katika atharul ikhtilafi fi alqawaid alfiqhiyya fi ikhtilafi alulama ya Dr. Mustafa Al-Khanni. Tutanukuu maneno kwake kuunganisha na haya ya Fadilatu Sheikh tunayemsoma kwenye kitabu chake. Tayib, waludhuu shartun lisihatiha wa huwa shartun lisihatiha, udhu ni sharti ya kusuhi kwake. Kusuhi vipi? Kusuhi swala. Haiswihi swala bila tahara, kwa sababu tahara imewekwa ni shartun lisihati salati, na katika tahara na kusihi swala ni aludhuu. Na fuqaha wetu ama alusuliyuna wanasema washartu huwa ma yalzamu min wujudihi wujudun wa min adamihi adamun. Sharti ni lile ambalo likipatikana sharti ndiyo hupatikana hukumu ya kusuhi kwa kitu, na likikosekana sharti hutoweka na kukosekana hukumu alile jambo. Sasa twahara ikipatikana ni sharti limetimia kutasihi kwa swala. Twahara ikikosekana ukaswali bila ya kutawadha, basi sharti kukosekana, basi hawa haiswihi ile swala kwa kukosekana shartun min sharti min shuruti sihatiha wa qabuliha, na kukubaliwa kwake. Kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, asemaje Mtume? La yaqbalu Allahu salata ahadikum, haikubali Mwenyezi Mungu swala ya mmoja wenu, idha ahdatha hatta yatawadda, apachikanapo na hadathi kwa kukosa udhu mpaka atawadhe, ndio atakuwa uko kwenye tahara. Hii ni hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari wa ghayruhu min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Tayib, ndugu zangu katika imani, yapi yalopatikana katika fadhila za mtu kutawadha? Sisi tutawadha, twajua fadhila zake. Hadithi ya Umar radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qal ma minkum min ahadin yatawadda, hakuna miongoni mwenu yoyote atakayetawadha, fayasbighu alwudhua, Akauchengeza ule udhu. Thumma yaqulu, kisha akasema baada ya kutawadha vizuri akasema hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyihima shaa. Akhrajahu Muslimun fi kitabi at-tahara babu dhikri almustahabi aqiba aludhu. Ndugu yangu katika imani, baada ya kutawadha kusema nakubali kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mshirika. Nakubali na kushuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ewe Mola, nijalie mimi miongoni mwa wenye kutubia na unijalie mimi miongoni mwa wenye kujitohirisha. Isipokuwa mtu huu atafunguliwa milango minane ya pepo, aingie kwa mlango autakao. Fadhila za kutawadha. Na kutoka kwa Uthman radhiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana aludhua, akauchengeza ule udhu, akatawadha itakiwao, kharajat khatayahu, hutoka makosa yake, min jasadihi, kutoka kwenye mwili wake. Naweza hata kusema hupururuka kwa lugha nyingine, humiminika, hatta takhruja min tahti adfarihi, mpaka yale makosa atoke chini ya kucha zake. Ni hadithi aliyopokea Muslim. Unaona fadhila za kutawadha. Na hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala isbaghu al-udhu'i ala al-makarihi, kuutengeza udhu kwenye uzito, mathalan siku za kusi baridi kali, na ukatawadha vizuri. Wa i'malu al-aqdami ila al-masajid, na vile vile kutumia kuzifanyisha nyayo miguu ukaifanyisha itembee kwenda kwenye misikiti. Wa intidharu salati ba'da salati, na kuingojea swala baada ya swala. Yaghsilu al-khataya ghaslan, huosha makosa, kuosha kwa taukidi hapa. Hii ni hadithi akhrajahu Abu Ya'la. Ndugu zangu katika imani, ndizo fadhila za kutawadha kabla hujaenda kuswali, na swala nayo ina fadhila zake, na fadhila umezichukua toka kushika kwako udhu, toka kufanya kwako tohara. Sifatul udhu. Sasa sifa za kutawadha, watawadha vipi? An yanuya biqalbihi, aweke nia kwa moyo wake, biduni nutqi binnia, bila kuitemka nia. Innamal a'malu binniyat wa mahallu nia alqalb. Weke nia rafa alhadathi, ya kuondosha hadathi, awil udhua, au weke nia ya kutawadha, lima yushra'u lahu kasalati, kwa lile ambalo limewekea sharia kwa kwalo au kwake, kasalati, kama kuweka nia hiyo ya swala. Lianna Allah azza wa jalla ya'lam, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka anajua ma fi qalbihi, yaliyomo kwenye moyo wake. Kwa hivyo hakuna ulazima wa kuitemkania. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam lam yantiq binniyati fi wudhuihi, hakutemka nia katika kutawadha kwake, wala salatihi, wala katika sala yake hakutemka nawaitu salli faradh au nawaitu katika kutawadha, wala shay'an min ibadatihi, wala chochote katika ibada yake hakuitemkania. Tayib, katika sifa za kutawadha, thumma yaqulu bismillah, aseme bismillah, anaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Thumma yaghsilu kaffaihi thalatha marrat, kisha aoshe vitengele vyake vya mikono mara tatu. Thumma yatamadmadh, kisha asukutue, wayastanshiqa, na apandishe maji kwenye pua. Wayastanthira, na atoe thalatha marati, mara tatu, bithalathi gharafatin, kwa maganjwa matatu tulivyotafsiriwa. Thumma yaghsila wajhahu thalathan, kisha aoshe uso wake mara tatu. Wa haddul wajhi, na mpaka wa uso, ule mpaka wa uso unapoosha uso, min manabiti sha'ri ra'si almu'tad, ni kutokea matokeo Matokeo ni pale matokeo panyele za kichwa palipozoeleka, ila man hadara min allihyati, mpaka yaliyozunguka Palipozunguka kwenye ndevu, wadhaqni, na kidevu, tulan, kwa urefu. Wa min aludhuni ila aludhuni aradha, na kutoka kwenye shikio mpaka kwenye shikio kwa upana. Tayib. Thumma yaghsila yadahu lyumna, kisha aoshe mkono wake wa kulia. Thumma lyusra, kisha mkono wa kushoto. Min ruusi lasabii ila almirfakaini thalatha, kutoka kwenye vichwa vya vidole mpaka kwenye mirfak, macho ya mikono, visukusuku viwili, thalatha, mara tatu. Wa bilmirfaqaini dakhilani fil ghusli, hata hivi visukusuku viwili vyaingia katika kuoga, ambao ni mlango unaofuatia katika jumla ya tahara. Tayib. Thumma yamsaha ra'sahu biyadaihi, kisha apanguse kichwa chake kwa mikono yake miwili. Tayib. Yabulluhuma, au yameiroesha ile mikono. Wayabdau bimuqaddami ra'sihi, aanze kwa mbele ya kichwa chake, muqaddami ras, mbele ya kichwa chake, hatta yantahia ila kifahu, mpaka akome kwenye kishogo chake. Hakadha. Mafhum? Thumma yarudduhuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha aregeshe pale pahala ambapo ndipo alipoanzia. Warasu, kichwa sasa, hiko kilichopangwa katika kukipangusa kichwa ni mambatu shari, mameleo, matokeo ya nyele, min haddi lwajhi, kutoka kwenye mpaka wa uso, min alamami, kutoka mbele, ila ala alunuki min alkhalfi, mpaka juu ya shingo kwa upande wa nyuma. Tayib. Wama baina aludhnaini min alyamini walyasar, na ambavyo viko kati ya masikio mawili kulia na kushoto. Tayib. Thumma yamsaha udhnaihi, kisha apanguse masikio yake mawili, maratan wahida, mara moja. Wayudkhila sababataini fi simakhaihi, maingize vidole vyake hivi vya sababa kwenye tundu mbili za masikio. Tayib. Thuqba sam'i. Wayamsaha biibhamihima dhahiraihima, aoshe kwa vidole vyake vya gumba hivi huku kwenye mgongo nyuma ya masikio. Tayib. Thumma yaghsila rijlahu lyumna, kisha aoshe mguu wake wa kulia. Thumma lyusra, kisha aoshe mguu wake wa kushoto. Kutoka wapi mpaka wapi? Min ruusi lasabii ila alka'baini thalatha, kutoka kwenye vichwa vya vidole mpaka kwenye kaabi mbili. Kaabi mbili ni macho mawili ya miguu. Thalatha, aoshe mara tatu. Walkaabani dakhilani fil ghusli, hata hivi visukusuku viwili vyaingia katika kuoga tu kwenye mlango wa tahara unaofuata. Wa huma al'adhmani annatiani, ni mifupa miwili iliyobarizi, fi asfali saqi, chini ya muundi. Tayib. Wayajuzu, na inafaa, Shekh atuambia, an yaktasira fima yughsalu thalathan ala ghaslatin wahida, kwa maana inafaa afupishe kwa kile kinachooshwa mara tatu, afupishe kwa kuosha mara moja. Wa an yaktasira ala ghaslataini, pia kufupisha kwa kuosha mara mbili, hili pia limejuzu. Sasa huu ndio utwahara tulioshika wa kwanza, utwahara wa kutawadha wataka kuingia katika swala, na ndilo la muhimu sana kwenye kuchunga masharti, ili ilile unaloenda kulifanya liwe limeswihi kwa njia ulizowekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepewa jukumu la kutufundisha, uwe umefanya kulingamana na alivyofundisha Mtume. Basi leo tuweni makini sana katika masala ya kutawadha, kwa sababu tutazameni sana Kwenye misikiti mingi ya wenzetu Waislamu wenye pupa la kupenda na kutaka kuswali, basi pia kuwe na pupa la kujua kabla ya kuswali wewe watakiwa uwe na jitihada gani la kukufanya wewe iswihi lile ambalo wenda kulifanya mbele. Ni hili la tahara. Na wengi wetu, si wote, hupichwa pichwa na mambo katika hili la kutawadha. Sitaki kusema hawajui kutawadhi, wala huwa si chukano ndugu zangu katika imani, lakini nkuondosha ule wasiwasi wa umafuhumi wa wengi. Lao chuchumie lugha, vachu wengi hawajui kutawadha, hawatalitukulia kwa utaratibu na upole wa kuwa ile hawajui kutawadha nkutojua kwa ufahamu wake utakiwavo, na liko la kutojua ambalo hahukumiwi mwenye kutokujua kuwa ni mpumbavu, isipokuwa akatae kuwa sijui na sitaki kujua na sitaki kufundishwa, ama afanye kulingamana na miono na maoni na vile atakavyo yeye. Hapo ndipo kutakuwa ni hatari kwenye kigawanyo cha mpumbavu wa kupicha kiasi ambao ni jahilun murakkabun na ule jahilun basitun. Pia kumepangwa katika vitabu vya usulul fiqhi. Jahilun basitun, ule mjinga ambao ni basit, mjinga ambao si mjinga sana. Isiku yetu tuliambiwa mjinga ambaye hajambo. Mjinga ambaye hajambo ni ule ambaye jambo halijui, una pupa la kutaka kujua. Jambo halijui, hutafuta kumuuliza amjuze ajue. Ho huitwa jahilun basit, na ni wepesi sana huku pacha taaluma, kwa sababu hamu yake kutaka kujua kwa kuuliza kwa lile asilolijua. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wasomi ikiwa nyinyi hamujui. Wala yastahyi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam, haoni haya mwanadamu kwa asilolijua kusema silijui. Neno la Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, asione haya mwanadamu asilolijua kuuliza ajue, hususa katika fikihi ya ibada. Hata Ibn Umar kamnukuu kwenye Alamul Muwaqqi'in au Ilamul Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, kwa kusema al-ilmu thalathun, elimu ni tatu tu. Kitabu natiqu, kitabu kikitemka. Walmaqsudu bilkitabi huna kitabu Allahi azza wa jalla wa huwa alquranul karim. Kitabu kikitemka ni elimu, kwa sababu kimetemka kisichokuwa na wasiwasi, kisichokuwa na shaka. Kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu kisichokuwa na shaka, kitabu cha ukweli. Sasa kitabu kikitemka juu ya jambo, juu ya hukumu, basi moja kwa moja hutukuliwa na ni elimu hilo. Kisha wasunnatu madhiya, na sunna ikipita kwenye jambo, na sunna ma qalahu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ma fa'alahu, na alichokisema na alichokitenda na alichokikubali kuchendwa kwake mbele yake akalinyamazia, ama kusemwa akalinyamazia, ambao ni katika mustalah ya as-sunna ama alhadith. Ni qawluhu, qawlu rasuli wa fi'luhu wa takriruhu. Kuna walosema pia kuna na sifatuhu lkhalqiya wa sifatuhu lkhuluqiya, yote atakuja katika umuhimu wa jambo hili la sunna. Kwa hivyo wasunnatu madhiya. Na la tatu katika miongoni mwa elimu ni la adri, ni kusema sijui. Ukisema sijui utatafuta ajuae umuulize ili apate kujuza. Kwa hivyo ndipo nikachangulia kusema sisemi wengi hawahisi kutawadha, ambao si lugha nzito, lakini tu kubakinisha kule kuchemka kwa wengi ambao wana umafumi ambao sio.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kwa vikao hivi vyema tunavyovizungumza kuhusu fiqhul ibadati ambao ni muhimu sana, na tukimwambia Mwenyezi Mungu kwa kumuomba, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya Rab, rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.